Habari, hii ni UKWAJUTv. Habari zenu wananchi. Hapo jana usiku mwanaume mmoja alivamiwa na genge la mbu, na kwa bahati mbaya au nzuri aliponea chupuchupu na kukimbilia na kujificha maeneo ya neti. Habari mbaya kwa watu wa Malindi. Baada ya watu wa sehemu za bara kulalamika sana kuwa wameishi bila bahari kwa muda mrefu, imeamuliwa kwamba tarehe 1 mwezi wa 3 bahari ya Indian Ocean itahamishwa na kupelekwa maeneo ya Nairobi. Habari njema kwa wanafunzi wa shule za upili au secondary school.
Continue.
Serikali imekaa na kuamua kuwa somo la chemistry, maths na physics zitafutwa na kuondolewa kuanzia mwezi ujao. Habari nyingine ni kwamba kabla ya election au uchaguzi, wanafunzi watapewa ruhusa na kukaa nyumbani kwa muda wa miaka 2. Kisa cha ajabu kilichotokea Malindi. Kisa cha ajabu kilichotokea Malindi mochari ni kwamba maiti mmoja alionekana akimbaka mwenzake na sasa yuko kotini anashtakiwa. Dawa ya corona imethibitishwa na kugunduliwa na madaktari kuwa kwa ajili ya kujikinga na corona kila Mkenya anatakiwa kula chips kuku kwa muda wa siku mara 3. Nafasi za udaktari. Serikali inatafuta vijana ambao hawana kazi waende wajiandikishe kazi ya udaktari kuanzia tarehe 25 mwezi wa pili, na mean grade inayotakikana ni E. Michezo. Habari ya kusisimua kwa watu wa Kenya. Serikali ya Qatar imekaa na kuamua kuwa mchezo wa FIFA World Cup imehamishwa na kupelekwa Kenya, uwanja wa Kasarani. Mchezaji nyota maarufu wa kikosi cha Barcelona imethibitishwa kwamba kuanzia mwezi Machi tarehe 5 nyota huyu atasainishwa rasmi na kuchezea katika kikosi au timu ya Yanga iliyopo nchi jirani ya Tanzania. Huo ndio mwisho wa habari. Habari zaidi tukutane hapo saa 1 jioni. Asanteni. UKWAJUTv na ni zawadi yangu.